Tuliishilia hadithi gani? Tuliishilia hadithi gani?
Ya Ibn Abbas,
Ibn Abbas yasemaje?
la tabtulu salatu bi aqall min arba'ati.
Tuanze hadithi ya nani?
An Jabir
Jabir.
khairu ummati alladhina idha
Hiyo pia tumeimaliza hiyo. Hiyo pia tumesoma hiyo. Imrana.
Ndio.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tumekutana tena katika siku ya darasa yetu ya Bulughul Maram, kitabu ambacho mtunzi amekiweka katika weko la kifikihi, na mlango ambao tunaendelea nao ni mlango wa salatul jamaa wal maridh. Ndivyo eh? Swala ya jamaa na swala ya mgonjwa ndiyo mlango. Hapana, babu salati almusafir wal maridh. Tunaendelea na mlango wa swala ya msafiri na swala ya mgonjwa. Wa an Imrana ibn Husayn radiyallahu anhuma qala
Imran ibn Husayn radiyallahu anhu
wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhuma qala
Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala
kanat bi bawasir
kanat li bawasir
fasaltu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an as-salati faqala
fasa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala
sal qa'iman fa in lam tastati faqa'ida
salli qa'iman fa in lam tastati' faqa'ida
salli qa'iman fa in lam tastati faqa'idan
salli qa'iman fa in lam tastati' faqa'ida
fa in lam tastati fa ala jambin.
fa in lam tastati' fa ala janb.
Rawahu al-Bukhari.
Rawahu al-Bukhari.
Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Imran ibn Husayn, Allah wawiradhi, amesema kanat bi bawasir, nilikuwa na ugonjwa wa bawasir. Fasaltu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ani salah, Nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu swala, namna ya kuswali. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salli qa'iman, swali hali ya kusimama. Fa in lam tastati, ikiwa hutoweza kuswali kusimama, faqa'idan, swali hali ya kukaa. Fa in lam tastati, ikiwa huwezi kuswali kukaa, fa ala jambin, basi utaswali kwa kulalia ubavu. Tumeelewana? Utaswali kwa kulala kibavu kibavu. Bawasir ni ugonjwa maarufu ambao wengi wetu twaujua. Ni ugonjwa ambao mpata mtu katika sehemu ya haja kubwa, ikatoka nyama au ikatoka damu. Ni ugonjwa hatari kusema kweli, ugonjwa ambao hauna staha. Kwa hiyo huyu sahaba alipatwa na ugonjwa huu, ikawa sasa anaulizia ataswali vipi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ni muallimu hadhihi al-umma, akaenda mbali zaidi, akampa opsheni ambazo zitakuwa zinaendana na hali yake. Bali kwa kila ambaye ni mgonjwa, sio lazima mtu awe na bawasiri, bali ni maradhi yoyote yatakayompata mtu ikawa kuna usumbufu wa kuswali akiwa amesimama, basi ataswali aliyakuwa amekaa. Ikishindikana hivyo, basi atalala, ataswali kwa kulala. Hadha alhadithu huwa awwalu ahadithi salati almarid allati jama'aha almusannif. Hadithi hii ndio hadithi ya kwanza katika mlango wa swala ya mgonjwa ambayo mtunzi amezikusanya maa salati almusafir, pamoja na swala za msafiri kama zilizopita. Haithu qal, pale aliposema katika mlango wake, babu salati almusafiri walmarid. Mlango huu unazungumzia swala ya msafiri na swala ya mgonjwa. Kwa hiyo hii ndio hadithi ya kwanza ya kuzungumzia hali ya mgonjwa katika swala. Waqad taqaddama hadha alhadith fi Bulugh almaram qabla alhadith alakhir min ahadith bab sifati salah. Hadithi hii tumeshawahi kuisoma huko nyuma katika mlango babu sifati salah. Wallahu a'lam. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala
وعن جابر رضي الله عنه قال:
aada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam maridan
عاد النبي صلى الله عليه وسلم مريضا
faraahu yusalli ala wisadatin
فرآه يصلي على وسادة
farama biha wa qala
فرمى بها وقال:
salli ala al-ardi
صل على الأرض
in istata'ta
إن استطعت،
wa illa fa'awmi ima'an
إلا فأوقي الماء
waj'al sujudaka akhfadha min ruku'ika.
واجعل سجودك أكبر من ركوعك.
Rawahu al-Baihaqi
رواه البيهقي
wa sahahahu Abu Hatim waqfahu.
وصححه أبو حاتم ووقفه.
Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Jabir, Allah muwe radhi, amesema ada nabii sallallahu alaihi wasallam maridhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtembelea mgonjwa kumjulia hali. Faraahu yusalli ala wisada, Mtume akamuona mgonjwa huyo akiswali juu ya mto au akiswali juu ya kigodoro. Wisada ni mto, maana yake ni aina ya kigodoro ameweka na swali juu yake. Farama biha, Mtume akakitupa kimto kile. Wakala, akasema salli ala al-ardi, swali juu ya ardhi, inistata'ta, ukiwa unaweza. Wa illa, ikiwa uwezi kuswali juu ya ardhi, fa aumi imaan, basi swali kwa kuashiria. Siwezi kuswali juu ya ardhi, basi swali kwa kuashiria hapo ulipo. Waj'al sujudaka ahfadha, nafanya kusujudu kwako Kunazama sana mirukuika, kuliko kurukuu kwako. Mfano ni hapo ulipo, msogeza hicho kiti. Mfano wa swali kwa viashiria, huwezi kusujudu wala huwezi kurukuu. Rukuu utaendaje? Naam, Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Nenda rukuu. Waj'al sujudaka akhfadha min ruku'ika. Asante. Ifanye kusujudu kwako ni kuzama zaidi kuliko kurukuu kwako, ili utenganishe. Isiwe kwamba waashiria kwenye kuswali lakini ni hapo kwa hapo, rukuu ni hapo, sujudu ni hapo, waashiria hapo hapo. Basi pima kidogo, uweke tofauti kati ya sujuda yako na rukuu. Hata kama huwezi kwenda kama alivyoenda huyu bwana, mfano ni hapa hapa, rukuu yako uifanye Allahu akbar, basi jitahidi sujudu yako ifanye kidogo Allahu akbar, hiyo imeongezeka kidogo, sawa eh? Ndio maana ya hadithi hii. Hadha alhadith, imeleka hadithi au tuirudie? Shekhe, wewe ndo waja sasa eh? Tuirudie kidogo. Ada nabii sallallahu alaihi wasallam maridhan, Mtume alimtembelea mgonjwa kwa ajili ya kumjulia hali. Faraahu yusalli ala wisada, akamwona mgonjwa huyo anaswali juu ya mto. Farama biha, Mtume akalitupa, akautupa ule mto. Wakala, akamwambia swali ala al-ardhi, swali juu ya ardhi, usiswali juu ya godoro wala juu ya mti ya mto, teremka kwenye ardhi uswali. In istata'ta, lakini ukiweza. Unaona eh? Sheria imekuja kwamba atakapoweza mtu ndio ataswali kwenye ardhi, wa illa, ikiwa huwezi kuswali kwenye ardhi ikalazimika kuswali juu ya godoro au juu ya mto kama hivyo, fahimna? Basi Mtume anasema faaumi imaan, ashiria katika swala. Swali kwa kuashiria, maana yake sio lazima uende kwenye kusimama urudi kwenye kurukuu, sijui ukae tahiyatu kama inavyokaliwa pale pale ulivyokaa, vyovyote utakaa utaswali kwa uwezo wako. Tumeelewana eh? In istata'ta, kwa uwezo wako utakavyoweza. Kama utaweza kukaa, utaweza kulala. Hata kama uwezi kukaa utaswali umelala. Mfano mtu anaswali kwa kulala. Hebu lala tukuone shekhe. Waswali vipi? Mgonjwa mtamwelekeza, mtamwelekeza hivi. Maana sasa hawezi, atatumia ishara tu. Haya, hicho ndo kiamu hicho, ndo umesimama hapo, umekiwa mtu rukuu, Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Naam, Allahu akbar. Waj'al sujudaka akhfadha min rukuika. Hao leo watu wa kamera leo wako mbali, watatusikia, lakini vitendo watu viona. Na hivyo ni kulala kwa mwenye uwezo kulala hivyo. Kama uwezi hivyo kulala, pia utaswali unavyoweza, vyovyote utakavyowekwa, lakini utaashiria. Itafikia wakati hata kuashiria kwenda uwezi, basi utaswali kupitia macho kwamba hapa ni sujudu, hapa ni rukuu, hapa ni tahiyat, kupitia fikra yako na macho yako. Lakini hali zote hizo bado hajaambiwa mtu asifanye nini, asiswali, kwamba wewe sasa uwezi hata kurukuu wala uwezi kusujudu, wewe pumzika basi, ukipata nafuu utaswali. Hakuna sheria hiyo. Swala kwa umuhimu wake, hata mtu awe ni mgonjwa kiasi gani, anatakiwa swali. Kama huwezi kuswali kwa vitendo, utaswali kwa dhamira. Moyo wako pale itaitakidi kwamba hapa niko kwenye kisimamo, nasoma Fatiha. Ukimaliza moyo wako utapitisha kwamba hapa ni na rukuu, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim. Hapo hapo umekaa hivyo hivyo, utikisiki. Alafu hapo hapo sami Allahu liman hamida, hivyo hivyo Allahu akbar, uenda kwenye kusujudu hivyo hivyo, umekaa hali hiyo hiyo, Allahu akbar, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim.
Uwesogei mbele wala urudi nyuma. Na ukifika sehemu kupitia moyo wako waitakidi kwamba hapa niko kwenye tashahud, atahiyatu mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi salamu alayka ayuha nabii wa rahmatullah, mpaka mwisho unatoa salamu. Lakini hujapoambiwa kwamba wewe umezidiwa na maradhi usiswali bado. Na hapa ndipo tunapojifunza kwamba wale ambao wanaacha kuswali bila hata ya tatizo lolote, ukaidi tu mtu akawa haswali, haumwi. Maana mtu kama haumwi pia ambiwa haswali. Je, wewe ambaye huumwi waachaje kuswali? Hapa ndio tunapoona dhambi kubwa tunazozipata kwa kuacha kuswali kipindi kimoja tu. Allah tuhifadhi na hayo. Rawahu al-Baihaqi, hadithi hii amepokea Imamu Baihaqi, wa sahaha Abu Hatim waqfahu, lakini Imamu Abu Hatim ameisahisha na kuiongezea nguvu kwamba hadithi hii ni mauqufu, ni maneno ya sahaba na sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Wallahu a'lam. Hadha alhadithu taqaddama aidan fi babi sifati salah. Hadithi hii pia imetangulia katika mlango tuliopita, babu sifati salah. Tumepita, kwa hiyo tuwapita kwa sababu umewekwa hapa katika kumzungumzia mgonjwa namna ya kuswali, na sisi tumepita nayo katika kuisherehesha. Wallahu a'lam. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yusalli mutarabbi'a.
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي
Rawahu an-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim.
رواه النسائي وصححه الحاكم.
Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Mama Aisha, Allah mwenye radhi, amesema raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli mutarabbian, akiswali hali ya kuambatanisha miguu yake na mapaja, kama alivyokaa yule bwana pale. Kile ndio inaitwa kikao tarabbuan, yani nyayo ya mguu wa kulia yagusa kwenye paja la kushoto na nyayo ya mguu wa kushoto yagusa kwenye paja la kulia. Shekhe, mkaa vizuri tuone. Shekhe naona amejiachia sana bana. Kuna hiyo, alafu kuna mzee pale kakaa vizuri zaidi. Wallahu aalam. Kwa hiyo nilimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa katika kikao cha tarabu, wanaita tarabu, nyayo ya kushoto kugusa kwenye paja la kulia na ya kulia kugusa kwenye paja la kushoto. Hadha alhadithi kadhalika taqaddama fi babi sifati salah. Hadithi hii pia tulichukua katika babu sifati salah kama kumbuka. Tulichukua hadithi hii pia tulisoma. Rawa au ruwiya anna Abdullah ibn Umar kana yatarabbau fi salati, imepokewa kwamba Abdullah ibn Umar alikuwa akikaa kikao cha tarabu katika swala, wanaha shaba ghaira almarid, na yeye alimkataza kijana kukaa hivyo ambaye hakuwa ni mgonjwa. Yeye alikaa kwa sababu ya ugonjwa. Abdullah ibn Umar alikuwa akikaa hivyo akiswali, lakini alikuja muona kijana akiswali hana maradhi, lakini kakaa hivyo akamkataza, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoonekana na mke wake, yawezekana alikuwa kipindi hicho ni mgonjwa, hawezi kukaa tashahudi ya kawaida au kikao cha kawaida. Kwa hiyo alikuwa akikaa kwa uwezo wake wa maradhi yake. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba hata mtu akiwa mgonjwa anaweza kukaa vyovyote kwenye swala, sio lazima afuate utaratibu ule uliowekwa wa vikao katika swala. Hivi vimewekwa kwa yule ambaye ana uwezo na anamudu kufanya hivyo. Adinu yusru, Uislamu ni mwepesi, haukuja kumtilia uzito mtu. Tumeelewana eh? Hapa itakuwa ni mwisho wa mlango wa msafiri, swala ya msafiri na swala ya nani? Ya mgonjwa.
Mlango unaofuata ni mlango mpya ambao ni babu aljumua, mlango wa kuelezea swala ya aljumaa. Mlango huu unaelezea swala ya aljumaa. An Abdillah ibn Umara wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma. Naam.
عبد الله بن عمر وأبي هريرة رضي الله عنه
Annahuma sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam
أنهما سمعا رسول الله صلى الله عليه وسلم
yaqulu ala a'wadi minbarihi
على أعواد منبره
la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljum'at
أقوام عن ودعهم الجمعات
aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim
أو ليختمن الله على قلوبهم
thumma la yakunanna min alghafilin
ثم لا يكونن من الغافلين
thumma la yakununna min alghafilin. Huko la yakunanna au la yakununna? Huko la yakununna ndio asah, tumeelewana eh? Kwa sababu ya jamu. La yakunanna ni mufradi, ni mmoja. La yakununna tofauti ni nuni ni wau na nini, dhumma na fataha. Kukiwa na fataha anazungumziwa mtu mmoja, kukiwa na dhumma anazungumziwa watu wengi. Kwa hiyo sahihi la yakununna. Thumma la yakununna min alghafilin.
ثم لا يكونن من الغافلين.
Rawahu Muslim.
رواه مسلم.
Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abdillahi ibn Umar na vile vile imepokewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhum, Allah wawiradhi wote, annahuma, hakika wawili hao, samia Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, walimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu ala a'wadi mimbarihi, akisema juu ya vidato vya mimbari yake, juu ya mbao ya mimbari yake, akisemaje? La yantahiyanna aqwamun, na waache mara moja watu, an wud'ihim aljumuat, kuacha kuswali swala za aljumaa, waache mara moja kutoswali jumaa, maana yake warudi kuswali swala za jumaa. Tumeelewana? La yantahiyanna aqwamu, wallahi, na waache haraka watu, an wud'ihim, kuziacha au kuacha kwao, aljumuati, kuswali swala za aljumaa, au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au wasipofanya hivyo Allah atawapiga mihuri juu ya nyoyo zao. Maana yake kukipigwa muhuri katika moyo wa mtu, la khaira yadkhul fihi wala sharra yakhruju minhu, maana yake hakutokuwa na kheri kwenye moyo huo tena utakaoingia. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au Allah atapiga mihuri juu ya nyoyo zao. Thumma la yakununna min alghafilin, kisha watakuwa ni miongoni mwa wenye kughafilika na kheri kila wakati, kwa sababu tayari nyoyo zao zimezibwa na mihuri, hakuna kinachoingia. Vile vile hakutokuwa na kheri itakayowazindua wao kupitia jambo hilo. Turudie eh? Abu Huraira na Abdullah ibn Umar imepokewa kutoka kwao, annahuma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kwamba wawili hao walimsikia Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, yaqulu ala a'wadi mimbarihi, akisema juu ya vibao vya mimbari yake. Mimbari yake ilijengwa na vibao. Mwanzo mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anaegemea kisiki cha mtende, alafu baadaye mimbari yake ikajajengwa kwa udongo, baadaye ikaboreshwa ikawa ni ambao kama hii. Tumeelewana eh? Kwa hiyo anazungumzia mimbari kama hii Abu Huraira pamoja na Abdullah bin Umar. Kwa hiyo awadi ni hizi mbao hizi za mimbari yake. Walimsikia akisema Mtume akiwa juu ya mbao za mimbari yake. Anasemaje? Anasema kwa kiapo, La yantahiyanna aqwam, wallahi na waache watu an wud'ihim aljumuat, kuacha kuswali, waache kuswali, waache kutoswali aljumaa. Watu waache mara moja kutoswali aljumaa. Au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au Allah atapiga mihuri katika nyoyo zao. Thumma la yakununna min alghafilin, kisha watakuwa wao ni miongoni mwa wenye kughafilika na kheri. Maana kukipigwa muhuri hakuna kheri itakoingia kwenye nyoyo hizo. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea Imamu Muslim. Aljum'atu min a'dhami ni'ami llahi allati hada ilaiha ahlul Islam. Swala ya Ijumaa ni katika neema kubwa ambazo Allah amewapa watu wa umma huu, baada an khadhala anha man kana qablahu, baada ya kunyimwa neema hii umma zilizopita kabla ya sisi. Faqad rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira, Imamu Bukhari na Muslim wamepokea katika hadithi ya Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyama, sisi ni wa mwisho na wa mwanzo siku ya Kiyama. Baidu annahum utul kitab, isipokuwa wao wenzetu walipewa kitabu min qablina, kabla yetu sisi. Wa utinahu min ba'dihim, na sisi tumepewa kitabu baada yao. Thumma hadha yaumuhum alladhi furidha alaihim, kisha hii ni siku yao ambao walifaradhishiwa wao siku hii ya Ijumaa. Faktalafu fihi, lakini wenzetu waliotangulia wakatofautiana katika kuifuata siku hii. Fahadana Allahu lahu, Allah ndipo alipotuongoza sisi ummati Muhammadi kuipata siku hii. Wannasu lana fihi taba, na watu kwetu sisi katika jambo hilo wanafuata. Kwa hiyo Mayahudi walitalifiana katika siku ya Ijumaa mpaka wakazuiliwa kheri zake, ukajapewa umma huu. Kwa hiyo siku hii ni siku ambayo haitakiwi mtu acheze hata kidogo katika kujikurubisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile imekuja katika hadithi nyingine kuonyesha uzito wa siku hii, katika hadithi ambayo imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairu yaumin tala'at alayhi shamsu, Mtume anasema siku bora zaidi ambayo imechomozewa na jua kwa wanadamu, yaumul jumaa, ni siku ya aljumaa. Fihi khuliqa Adam, katika siku ya aljumaa ndiyo siku aliumbwa Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na ndiyo alioingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na katika siku hiyo ndiyo aliotolewa. Wala taqumu saatu illa fi yaumi aljumaa, na wala kitosimama kiyama isipokuwa katika siku ya aljumaa. Kwa hiyo ni siku nzito ambayo hatutakiwi kuiacha kuswali kwa hali yoyote tutokuwa nayo. Ma yufiduhu alhadith, vile ambavyo vinapatiwa faida katika hadithi hii. Awalan, faida ya kwanza, mashru'iyatu itikhadhi almimbari, sheria ya kuweka mimbari katika misikiti kwa ajili ya swala za Ijumaa na khutba. Sheria ya kuwekwa mimbari, tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa na mimbari. Thaniyan, faida ya pili, anna tarka aljum'ati min alkabairi, kuacha kuswali salatu aljumaa ni katika madhambi makubwa. Kuacha kuswali aljumaa ni katika dhambi kubwa. Wewe angalia makemezo ya Mtume aliyosema kwa kiapo, tumeelewana eh? Kwa kiapo na msisitizo. Thalithan, faida ya tatu, anna ba'dha almaasi kad yajlibu ala alinsani sharran, hakika baadhi ya maasi huenda yakaleta kwa mwanadamu shari kubwa. Tumeelewana? Miongoni mwayo ni kuacha kuswali salatu aljumaa. Allah tuhifadhi. Wa an Salamata ibn al-Aqwa radiyallahu anhu qala
سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال:
kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam aljum'ata
كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمعة
Thumma nansarifu wa laysa alhitanu dhillun yastadhillu bihi.
ثم ننصرف وليس للحيطان ظل يستظل.
Muttafaqun alayhi
متفق عليه.
wal lafdhu lil-Bukhari
واللفظ للبخاري.
wa fi lafdhin li Muslimin
وفي لفظ لمسلم:
kunna najma'u ma'ahu idha zalat ash-shams
كنا نجمع إذا زالت الشمس.
thumma narji'u nattabi'u al-fai'a.
ثم نرجع نتبع.
Hadithi hii imepokewa na Salamata ibn Aqwa, Allah muiradhi, amesema kunna nusalli ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aljumaa, tulikuwa sisi tukiswali pamoja na Mtume salatul jumaa, thumma nansarifu, kisha tunaondoka kurudi majumbani. Walaisa alhitan dhillu yastadhillu bihi, na ikawa hakuna katika kuondoka kwetu kivuli ambacho mtu anajikinga nacho jua. Katika mji pale hakuna kivuli ambacho mtu anajikinga nacho. Muttafaqun alayhi wal lafdhu limuslimi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim, na lafdhi hii ni ya Bukhari. Wa fi lafdhi li Muslim, katika lafdhi ya Muslim peke yake, kunna najma'u ma'ahu, tulikuwa tunaswali naye jamaa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Ijumaa, idha zalati shamsu, pale jua linapopinduka kidogo. Thumma narji, kisha tunarejea majumbani, natabi'u alfai'a, tukifuata vivuli. Tumeelewana? Tukifuata vivuli au tukitafuta vivuli. Maana yake vivuli hakuna. Wajua jua linapokuwa katikati, ala kabidi samaa, kivuli hakipo. Kwa hiyo likienda muda mchache hata kivuli pia hakitoshi, hata hicho cha miti bado hakijatosha. Tumeelewana eh? Maana yake nini maneno haya Mtume? Maana yake Mtume alikuwa akiharakisha kuiswali salatul juma ala awwal waqtiha, mwanzo wa wakati wake. Haivuti swala ya Juma mpaka mbele, mpaka kivuli kinakuwa kikubwa cha kitu. Maana yake wakati ukiingia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali salatul Juma. Naam, turudie hadithi hii. Amepokea hadithi hii Salamata ibn Akwa radhiyallahu anhu, Allah muiradhi, amesema kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukiswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam aljumaa, swala ya aljumaa. Thumma nansarifu, kisha baada ya hapo tunaondoka msikitini kurudi majumbani. Walaisa lilhitani dhillun yastadhillu bihi, na wala hana wale wanaorudi majumbani kivuli cha kujikinga nacho. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Wal lafdhu lilbukhari, na lafdhi hii ni ya Bukhari peke yake, imekuja kwenye Bukhari, Sahihi Bukhari lafdhi hii. Wa fi lafdhi li Muslim, na imekuja katika lafdhi ya Imam Muslim peke yake, kunna najma'u ma'ahu, tulikuwa tukiswali jamaa katika swala ya Ijumaa pamoja naye Mtume, idha zalati shamsu, pale jua tu linapopinduka. Jua linapinduka kwenye saa 6 labda na dakika 20, dakika 15 hapo, wallahu aalam, yategemea na kipindi. Kwa hiyo jua linapopinduka tu tulikuwa tukiswali naye jamaa ya aljumaa. Thumma narji'u, kisha tunarejea majumbani, natattabba'u alfaya, tukitafuta vivuli. Maana yake vivuli havipo, tunafanya kuvitafuta, maana yake jua halijaenda sana. Tumeelewana? Natatabba'u alfai'a, tukivitafuta vivuli.
Ma yufidu alhadith, yale ambayo yanatolewa faida na hadithi hii. Awalan, jambo la kwanza, istihbabu taajili salati aljumaa, sunna ya kuharakisha kuiswali swala ya aljumaa fi awali waktiha, mwanzoni mwa wakati wake, ni sunna kama tunavyoswali sisi. Thaniyan, ya pili, karahatu taakhiri salati aljumaa, umakuruhu wa kuichelewesha swala ya aljumaa an awali waktiha zawal, katika mwanzo wa wakati wake wa kupinduka jua. Thalithan, faida ya tatu, adamu istihbabi tuli alkhutba, kutokuwa ni sunna kurefusha khutba. Na hapa makatibu wengi wanafeli. Khutba ya Ijumaa imezidi basi ni dakika 25, ndio takiwa hivyo. Yani kuna viwango vya mazungumzo katika dini yetu. Kuna kalima, kuna khutba, kuna muhadhara. Kalima ni mazungumzo mafupi ya dakika 5 basi 10 imezidi. Alafu kuna khutba ni mazungumzo ya kati kwa kati, ndio maana imeitwa khutba, dakika 20, 25 imezidi sana basi 29, 30. Alafu kuna muhadhara. Muhadhara ni zaidi ya hapo, zaidi ya nusu saa kuendelea, masaa 4 huko uta. Kwa hiyo makhatibu, mtu aandaa muhadhara wake alafu hajautoa kwenye khutba. Mtu aandaa muhadhara wake alafu hajautoa kwenye khutba ya Ijumaa. Ijumaa sio wakati wa mazungumzo mengi, zungumza sosi ya wiki, mambo yaliyotokea kwenye jamii, mafupi tu, dakika 20, 15 imekwisha, watu warudi kwenye majukumu yao. Lakini mtu utaona anakuja na jikaratasi hilo kama aenda fanya nini? Huo ni ufahamu finyu wa baadhi ya makhatibu. Mtu atakazungumza, utamwona mtu ang'ang'ana ile karatasi aimalize, unaona hivi hivi, na mengine kashazungumza, lakini bado ataka ile karatasi imalizike mpaka kagota kule mwisho. Sasa hii sio muhadhara, hii ni khutba. Kwa hiyo si sunna kurefusha khutba, bali la sunna ni kufupisha khutba, dakika 20, 15 basi watu waende zao, swali waende zao. Yatakiwa swala iswaliwe mapema, watu waende zao, ni sunna. Rabian, faida ya nne, anna aljamaata min shuruti sihhati aljumaa, jamaa ni katika sharti za kusihi aljumaa. Aljumaa lazima iswaliwe jamaa, la jum'ata bila jamaa, hakuna aljumaa isiyokuwa na jamaa. Maana yake wewe ukaswali jumaa yako nyumbani kwako mufrada, hakuna jumaa ya hivyo. Jumaa lazima iwe na nini? Iwe na jamaa. Tumeelewana eh? Wallahu a'lam. Wa an Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhuma qala
عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال:
ma kunna naqilu wala nataghadda illa ba'da al-jum'a.
ما كنا نقيل ولا نتغدى إلا بعد
Muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslimin wa fi riwayatin
رواية
fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hadithi hii imepokelewa na Sahal bin Sa'd As-Sa'idi Al-Ansari. Kabla ya kuitwa Sahal, Mtume ndo alimuita jina la Sahal. Huyu lakini alikuwa anaitwa Hazan, huzuni. Ndio yale majina tunasema watu wasipewe, wasiwape watoto wao majina mabaya. Huyu alikuwa aitwa Hazan, mwenye huzuni maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambadilisha jina. Wako wengi walibadilishwa majina na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wapo ni huyu. Ndipo Mtume akamwita Sahal. Tumeona hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu qal, amesema ma kunna naqilu, hatukuwa sisi tukilala kailula, wala nataghadda, wala tukila chakula cha mchana, illa ba'da aljumaa, isipokuwa baada ya kuswali salatu aljumaa. Kailula ni ule usingizi wa Wa mchana ule. Tunaona eh? Kwa hiyo Sahali anasema hawakuwa wakilala ile kailula wakati ule wa mchana, wala walikuwa hawali chakula cha mchana illa baada aljumaa, isipokuwa baada ya kuswali salatu aljumaa. Muttafaqun alayh. Hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim, wal lafdhu li Muslim, na lafdhi hii ni ya Imam Muslim. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja ma kunna naqilu wala nataghadda illa ba'da aljum'ati fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika kipindi na ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi chote cha Mtume tulivyokuwa, anasema tulikuwa hatulali kailula wala hatuli chakula cha mchana isipokuwa tunaporudi kuswali aljumaa. Sasa pale tunajipiga misosi, baada ya hapo kila mmoja atafuta sehemu ya kupumzika, anapumzika. Maana yake si jambo zuri kabla ya juma mtu kujiingiza kwenye kailula, uweza ukapitiwa, bali haikuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo. Ma yufiduhu alhadithu, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, istihbabu tabkiri bisalati jumaa fi awali zawal, sunna ya kwenda mapema katika swala ya Jumaa katika mwanzo wa kupinduka jua, watu waende mapema katika swala. Na imekuja mahimizo makubwa katika athar na kauli za Mtume, mpaka Mtume aliwahi kusema kwamba mwenye kuenda kwenye wakati wa mwanzo thawabu anazozipata ni kama mtu aliotoa sadaka ya kutoa ngamia. Tuelewana eh? Hii yote ni kutufundisha sisi Waislamu kukimbilia kheri zinazopatikana katika swala ya Aljumaa. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika siku ya Aljumaa kuna saa haitoafikiana na mtu yoyote isipokuwa mtu huyo atapata kile ambacho nakihitaji kwa Allah tabaraka wa taala. Yote ni kututaka twende mapema katika swala ya Aljumaa. Lakini cha ajabu, wengi wanakuja imamu yuko kwenye hutuba ya pili, au imamu anakaribia kumaliza hutuba ya pili, au anaomba dua, ndio utaona vidume kule vyaanza kutia udhu viingie msikitini. Maana yake hata lile yai lililosemwa na Mtume kwamba mwenye kuja wa man raa fi saati alkhamisa fakaannama qaddama baydha, mwenye kuja kwenye saa ya tano sawa sawa na mtu aliyotoa sadaka ya yai. Kuna watu wanakuja kwenye swala za Ijumaa hata yai hawapati thawabu zake, bali hata kufyagia mavi ya huyo kuku aliyotaga hilo yai pia hawapati. Maana mtu aje imamu aomba dua, rabbana atina fi dunya hasana wa fil, watu waamini, yeye ndo atia udhu siku ya Ijumaa haja. Mwisho aqimi swala, na yeye ndo aingia. Sasa umefuata nini wewe? Yaani hujui kheri ya nafsi zako wewe, jionee huruma wewe. Basi wiki nzima wewe uko kwenye mbio mbio, siku hii moja, swala moja ya Ijumaa, kuja mapema msikitini ukapata yale ulioahidiwa. Jamani, mbona tumekuwa susuavu kiasi hicho? Basi hizo biashara ndiyo kwa kuja mapema saa 5:30 kuja msikitini, siku hiyo utafeli ndani ya wiki nzima kwa siku moja, kwamba mimi kila Ijumaa naenda saa 5:30 niko msikitini, au naenda saa 5 kamili niko msikitini. Hebu fululiza hivyo katika Ijumaa 40, alafu uone kama utakuwa umepoteza kitu, bali utakuwa kuna kitu kikubwa umekijenga. Utakuja hapa utaswali tahiyatul masjidi. Kumbuka kwamba huenda uko kwenye ule wakati ambao dua hujibiwa, huenda utaswali tahiyatul masjidi, sijui utaswali sunna gani, utasoma Qur'ani, utasoma suratul Kahfi ambayo ni bora kusoma. Yani una wasaa mwepesi. Khatibu akija akukuta uko ndani ya msikiti, ni fadhila nyingine hiyo. Atibu akipanda kwenye mimbari, wewe upo mpaka akishuka, wewe upo. Wallahi huwezi kukosa, huwezi kukosa. Lakini tumekuwa wasusuavu Waislamu, yale tunaoambiwa yote hatuyafanyii kazi. Basi hata siku moja kwenye wiki kuitenga kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya Mola wako, tubadilikeni katika hilo. Kwa hiyo istihbabu tabkiri bi salati aljumaa, sunna ya kuenda mapema katika swala ya Ijumaa, fi awali zawali, katika kupenduka jua tu mwanzo pale. Thaniyan, faida ya pili, annahu la yustahabu alibradu bi salati aljumaa, Sio sunna kuchelewesha kuiswali salatu Ijumaa kwa ajili ya joto, bikhilafi salati dhuhri, tofauti na salatu dhuhri. Salatu dhuhri watu waweza wakatafuta baridi, maana yake joto ni kali, hasa zile sehemu za wenzetu. Kuna sehemu za wenzetu joto lilivyokuwa kali mpaka watu waliwahi kudondoka kwa kufunga Ramadhani. Ikatoka fatwa, wakaambiwa ulama wakasema watu wasifunge, wajilipe baada ya kipindi kubadilika. Iliwahi kutokea katika nchi ya Sudan. Joto lilifikia mpaka nyuzi joto 50 na kitu, huku haijawahi kutokea wala kukaribia kwake haijawahi kutokea. Watu wakifunga wanaanguka, baadhi ya sehemu walikuwa wakianguka. Ulama wakasema basi fungueni, mtakuja lipa, kwa sababu mwili hauhimili kukosa maji kwa joto kali lilivyokuwepo. Kwa hiyo hata swala ya dhuhuri imekuja nasi ya kisheria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikiwa kuna joto kali watu waweza wakaivuta kidogo mbele adhuhuri. Tumeelewana eh? Waweza wakatafuta baridi ya kipindi cha kupoza poza lile joto la wakati ule ambayo jua ndio limeshtadi kabisa. Lakini leo alhamdulillah misikiti yetu haihitaji hali hizo. Misikiti yetu ina mafeni, mingine ina IC, bali hata nchi zetu hizi ni nchi hazijafikia joto hilo la kurefusha adhuhuri baada ya kuswaliwa saa 7 ikaswaliwa kwenye saa 8:30 huko kutafuta baridi baridi kidogo. Kwa hiyo hilo linafaa kwenye swala ya dhuhuri, lakini kwenye swala ya Ijumaa haifai kuichelewesha Ijumaa eti kwa sababu ya kutafuta baridi kidogo, joto likiwa kali. Wa an Jabir radhiyallahu anhu
وعن جابر رضي الله عنه
anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam
أن النبي صلى الله عليه وسلم
kana yakhtibu qa'iman
كان يخطب قائما،
faja'at 'irun min ash-Sham
فجاءت عير من الشام،
fanfatala an-nasu ilayha
فانفصل الناس إليها
hatta lam yabqa illa 12 rajulan.
حتى لم يبق إلا 12 رجلا.
Rawahu Muslimun.
رواه مسلم.
Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah, Allah muiradhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana yakhtubu qa'iman, alikuwa akihutubu siku ya Ijumaa hali ya kusimama. Fajaat irun min ash-Sham, ukaja msafara wa chakula kutoka Sham. Siku ya Ijumaa mtume yuko juu ya mimbari anahutubu, amesimama. Fajaat irun, ukaja msafara wa chakula, ngamia wale waliobeba vyakula, mina Sham, kutoka Sham pale Madina, mtume yuko Madina. Famfatala nnasu, wakachomoka watu, wakachoropoka watu, wakaondoka watu, ilaiha, kufuata huo msafara wa chakula. Hatta lam yabqa, mpaka ikawa hakubakia yoyote, illa 12 rajulan, isipokuwa walibakia watu 12 tu, hawakubakia isipokuwa watu 12. Rawahu Muslimu, hadithi hii amepokea Imam Muslim. Famfatala nnasu, wakaondoka watu, ilaiha, kufuata msafara huo, hatta lam yabka, mpaka ikawa hakubakia, illa 12 rajulan, isipokuwa walibakia watu 12. Hadithi hii vile vile ameitoa Imam Bukhari katika sahihi yake fi tafsiri surati al-Jumaa, katika kufasiri suratul Jumaa, min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qal, katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah ambaye amesema aqbalat irun yawma al-jum'ati, ulikuja msafara wa ngamia wenye chakula siku ya Aljumaa. Wa nahnu ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa sisi tuko pamoja na mtume. Fathara nnasu ila 12 rajulan, wakaondoka watu kwenye swala, kwenye khutba, isipokuwa watu 12 tu. Faanzala Allah, Na Allah ndipo alipoteremsha aya akasema, wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima, wanapoona biashara au wanapoona mchezo na upuuzi, infadhu ilaiha, ukimbilia huo, watarakuka qaima, na wanakuacha wewe mtume ukiwa umesimama. Walimwacha mtume yuko kwenye hutuba amesimama, wao wakaenda kwenye msafara. Qul ma inda Allahi khairu min allahwi wa min at-tijara, waambie basi kipi ni bora kwa Allah tabaraka wa taala kati ya lahwi na biashara, au Allah na ibada yake ndiyo bora? Wallahu khairu raziqin, Allah yeye ni mbora wa kuruzuku. Maana yake walitakiwa wabakie kwenye hutuba na ibada, riziki iko mikononi mwa Allah, sio kwamba wakitoka chakula kitakuwa kimekwisha. Na hivyo hivyo tuambiwa sisi tuje mapema misikitini, tuacheni biashara, riziki atoaye ni Allah. Usiwe na tamaa kwamba sasa nikienda mapema kule nitakosa wateja, watakuja watanikosa. Sio kazi yako kuleta wateja kwenye biashara yako, wala si ufundi wako. Mabiashara na wafanyabiashara wako wengi, hizo hizo biashara unazofanya wewe, lakini mbona wengine watajirika kwenye biashara hizo hizo, wengine hawatajiriki? Ni mipango ya Allah. Siku ya Ijumaa tuje mapema misikitini, tufungeni biashara zetu. Wenzetu walilaumiwa hawa kwamba qul ma inda Allahi khairu min Allahi wa min at-tijara wallahu khairu raziqin, basi Allah ni mbora wenye kutoa riziki. Maana yake mlitakiwa mbakie msikitini na mtume, alafu mkitoka huko nje riziki iko mikononi mwao, haiwezi kutoka huu Allah akaleta wengine, au mkaenda kuta vipo vya bora kuliko vile mlivyoviharakishia. Tumeelewana? Kwa hiyo haya yote ni kuonyesha umuhimu wa salatu aljumaa. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, anna almashru'a fi alkhutba, hakika ya sheria katika khutba ya Ijumaa, an yakhutuba alimamu qa'iman, ni kuhutubu imamu akiwa amesimama, ndiyo sheria. Kama itatokea dharura, imamu akapatwa na tatizo, wakati huo aweza kakaa akahutubu kwa kukaa, kwa sababu adharurati tubihu almahdhurati. Lakini kama hakuna sababu, basi sheria ni khatibu kuhutubu akiwa amesimama. Hii ndio sheria. Thaniyan, faida ya pili, karahatu linsirafu ila khariji almasjidi, umakuruhu wa mtu kuondoka kutoka nje ya msikiti baada badi alimamu fi alkhutba, baada ya imamu kuanza khutba, ni makuruhu mtu kutoka nje ya msikiti. Tubakini kumsikiliza imamu, ndiyo sheria ilivyokuja. Wa an ibni Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
man adraka rak'atan min salati al-jum'ah
من أدرك ركعة من صلاة الجمعة
wa ghayraha
وغيرها
falyudhif ilayha ukhra
فليضف إليها أخرى
wa qad tammat salatuhu.
وقد تمت صلاته.
Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah
رواه النسائي وابن ماجه والدارقطني
wa ad-Daraqutni wal-lafdhu lahu wa isnaduhu sahih,
ولفظ له وإسناده صحيح،
lakin qawwa Abu Hatim irsala.
لكن قوى أبو حاتم إرساله.
Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar, Allah wawiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, man adraka rak'atan min salati aljum'ati wa ghayraha, yoyote atakayoidiriki na kuipata rakaa moja tu katika swala aljuma na katika swala nyingineyo, falyudhif ilaiha ukhra, basi aendeleze katika hiyo rakaa nyingine.
Waqad tammat salatuhu, kwa hakika itakuwa imetimia swala yake. Rawahu Nasai, amepokea Imamu Nasai wa Ibn Majah wa Daraqutni, wal lafdhu lahu, na lafdhi ni yake yeye Daraqutni, wa isnaduhu sahih, na isnadi hadithi hii ni sahih. Lakin qawwa Abu Hatim irsalahu, lakini Imamu Abu Hatim ametilia nguvu hadithi hii kwamba ni hadithi mursal. Hadithi mursal tulizungumza ni ile ambayo katika sanadi yake wameanguka wapokezi wawili. Tumeelewana? Wameanguka manini wawili, au ameondoka sahaba, hakutajwa sahaba, tabi ameinua moja kwa moja kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa tabi ya kumuona Mtume, lakini akasema qala Rasulullah. Hii ndio wanaita hadithi mursal. Kwa hiyo Abu Hatim yeye anasema, anatilia msisitizo kwamba hadithi hii ni mursal na wala sio hadithi ambayo ni muttasil, imeungana sanadi yake. Wallahu a'lam. Ala kulli hal, man adraka rak'atan, mwenye kudiriki na kuipata rakaa moja min salati aljumaa, katika salatu aljumaa, wa ghairaha, na swala nyinginezo, mwenye kupata rakaa moja, falyudhif ilaiha ukhra, basi naongezee kwenye rakaa hiyo moja rakaa nyingine, maana yake ameshapata jamaa hapo. Wakad tammat salatuhu, kwa hakika itakuwa imetimia swala yake kwamba jamaa ameipata. Tumeelewana? Naam. Tumalizie hadithi hii. Wa an Jabir ibn Samura radhiyallahu anhuma
عن جابر بن سمرة رضي الله عنه
anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam
أن النبي صلى الله عليه وسلم
kana yakhutubu qa'iman thumma jalas
كان يخطب قائما ثم يجلس،
thumma yaqumu fayakhtubu qa'iman
ثم يقوم فيخطب قائما،
faman anba'aka annahu kana yakhutubu jalisa
فأنبأك أنه كان يخطب جالسا
faqad kadhab.
فقد كذب.
Akhrajahu Muslim.
أخرجه.
Imepokewa kutoka kwa Jabir ibn Samura, Allah yiradhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana yakhutubu qa'iman, alikuwa akihutubu hali ya kusimama, thumma yajlis, kisha ukaa, thumma yaqum, kisha usimama tena, fayakhtubu qa'iman, na uhutubu hali ya kusimama. Faman amba'aka, yeyote atakayekwambia annahu kana yakhutubu jalisa, kwamba mtume alikuwa akihutubu hali ya kukaa, faqad kadhab, mtu huyo itakuwa amesema urongo. Kana yakhutubu qa'iman, mtume alikuwa akihutubu hali ya kusimama, thumma yajlis, kisha anakaa. Hapo umejifunza nini? Hutuba ni mbili, kwa sababu anahutubu amesimama, alafu anakaa. Thumma yaqumu, kisha usimama. Kwa ajili gani? Hutuba ya pili. Fayakhtubu qa'iman, na uhutubu vile vile hali ya kusimama. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa inatufundisha kwamba salatu aljumaa hutuba yake ni ngapi? Ni mbili. Anasimama khatibu, alafu kuna anakaa. Baada ya hapo anasimama tena, anaendelea na hutuba ya Ijumaa. Kwa hiyo anasema Jabir ibn Samura, faman amba'aka, mwenye kukupa habari wewe, mwenye kukuambia wewe, annahu kana yakhutubu jalisa, kwamba yeye alikuwa mtume akihutubu kwa kukaa, faqad kadhab, mtu huyo amesema urongo. Mtume alikuwa akihutubu hali ya kuwa amesimama. Akhrajahu Muslim, hadithi hii ameitoa Imamu Muslim. Ma yufiduhu alhadithu, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii. Awalan, faida ya kwanza, anna hadiya rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi khutbati aljumaa, hakika mwongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam Katika hutuba ya Ijumaa, an yakhutuba qa'iman, mwongozo wake ni kuhutubu khatibu hali ya kusimama. Thaniyan, faida ya pili, wa anna aljulusa baina alkhutbataini, hakika kukaa kati ya khutba mbili, huwa shari'atu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni sheria ya mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake. Mtume ndivyo alivyokuwa akifanya na sisi tunafanya hivyo hivyo. Katikati ya khutba mbili kuna kukaa kidogo, alafu mtu anasimama khatibu anaendelea na khutba nyingineyo. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtafuta maji bwana, naona wale maji.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Naam, maswali? Naam. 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 Swala imeruhusiwa kukaa. Je, nyinyi mnaoswali juu ya viti mmo? Uislamu ni wepesi, maadamu wepesi wako kuswali ni kwenye kiti, unaruhusiwa. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anataka kwa walimwengu wepesi, hataki uzito. Tumeelewana eh? Kama una ndio wepesi wako kuswali kwenye kiti, haina matatizo. Ikiwa kukaa kwenye kiti kuna uzito, kukaa ardhini ndio wepesi, unaruhusiwa. Kwa hiyo ni wewe khiari yako kuangalia wepesi wako uko wapi kwenye swala. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam,
Je, hii swala ya Ijumaa ina idadi watu maalum au?
swali anauliza, je, swala ya Ijumaa ina idadi maalum? Maana tumeona katika hadithi waliondoka watu wakabakia karibia 12, bali wengine wanasema walikuwa ni watu 40 waliobakia. Ala kulli hali, wengine wanasema ni chini ya hapo, lakini hadithi tuliyosoma hapa, walam yabqa illa 12 rajulan, hawakubakia na mtume isipokuwa watu 12.
Je, swala ya Aljuma ina idadi maalumu? Swali ndio hilo. Jibu, swala ya Aljuma haina idadi maalum. Maadamu kutakupatikana jamaa, basi hata ikiwa ni watu wachache iswaliwe Aljuma. Ile akwali za ulama kwamba swala ya Aljuma haiswi mpaka idadi ya watu 40, hizi ni jitihadi za wanazuoni, lakini sio uhalisia wa kisheria. Jitihadi za wanazuoni, wako wanaosema Aljuma haitoswihi mpaka watu 40 watimie, baligh, muqimin, ahraran, unaona. Lakini maadamu kutakuwa na jamaa, watu wataswali, wawe ni watu sita, watu wanne, basi swala ya Juma iswaliwe. Siku ya Juma ni siku bora, ukifungamanisha na idadi, kuna watu watakosa ubora wao. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh.
Turudi kwenye upande wa mlango tuliomaliza swala ya mgonjwa, naomba kujua kwa yule mgonjwa ambaye amepoteza fahamu au anachoma zile sindano kwa ajili ya kufanyiwa operation, utakuta analala masaa kadhaa pale, kama mfano saa 9 amekuja kuzinduka saa 3 usiku. Je, hizo swala zake zilizopita hapa anazilipa vipi?
Kwa mgonjwa unauliza kwamba kwa mgonjwa ambaye amefanyiwa operation na imechukua masaa mengi mpaka vipindi vya swala vimempita, pale atakapokuja zinduka na akili yake kurudi, ndio itakuwa ni wakati wa zile swala zake zilizompita, ataswali.
Zote kwa pamoja.
Ataswali, ndio wakati wake, si akili imerudi, kwa sababu alikuwa kwenye haraj. Kama vile mwenye kulala. Mwenye kulala, tujalie mtu kalala tokea saa 5, akapitwa na dhuhuri, akapitwa na alasiri, akapitwa na magharibi, isha imeingia sasa ndo aamka, tujalie hivyo, afanyeje? Ataswali ya dhuhuri, ataswali alasiri, ataswali magharibi, na zile ndo nyakati zake, atalipwa kama yule aliyoswali kwenye wakati wake, kwa sababu alikuwa kwenye udhuru wa kisheria. Na yule anaofanywa operation naye akawa amedungwa madawa yale ya kuondoa akili, ni dharura. Itakaporudi akili yake timamu, pale itakuwa ndio wakati wa zile sala zilizompita, wakati yuko theater kule, ataswali swala zote zilizompita na atalipwa kama ameswali kwenye wakati wake.
Tujalie mgonjwa huyu huyu hawezi kushika maji labda kutokana na baridi, na tukitazama hospitali zetu wakuta vitanda viko hali ya usafi, yani hata kutayama mpaka hapo.
Yaani wewe swali zako wataka upate udhuru wa kutoswali mtu haupatikane. Huyo mgonjwa hata kama hawezi kushika maji kwa maradhi yake, atatayamam, swali lako litajenga tena. Sasa hakuna mchanga, atatayamam na chenye asili na ardhi, lakini huwezi kuacha swala kwa aina yoyote. Kweli hawezi kugusa maji, sheria ataka atayamamu. Sasa yuko kwenye kitanda, yuko hospitali, hakuna, tumeambiwa kupatikane vumbi sio na nini. Sasa hiyo ni dharura, atatayamamu kupitia chenye asili na ardhi, kwa sababu adharuratu tubihu almahdhurat. Lakini bado hajaambiwa aache swala mwanadamu kwa hali yoyote. Wallahu aalam. Naam, kumtafutia mwanadamu udhuru wa kutoswali.
Swala la mgonjwa na wale ambao wenzetu ambao kichaa kabisa hapo.
Wale ambao akili zao zimeruka kwa ukichaa, yategemea ukichaa wake kaupata kwa aina gani. Kama ukichaa mtu kaupata kwa kuvuta bangi, ataandikiwa dhambi mpaka kiyama na ataenda motoni. Uvute bangi zako alafu upate kichaa ufikiri utasamehewa, hakuna kusamehewa hivyo.
Kichaa kitakachosamehewa ni kile kichaa kwa kadari ya Allah ambacho hakikutokana na kujifanyisha, kuvuta madawa ya kulevya na hayo mengineyo. Huyu hachukuliwi. Rufia alqalamu an thalathati, kalamu ya kuandika kheri au dhambi imeondolewa kwa watu watatu. Mtu wa kwanza ni mtoto mpaka abaleghe, ndio ataanza kuandikiwa, au mwenye kulala mpaka aamke. Tumeelewana eh? Mwenye kulala akiua mtu pale usingizini hahukumiwi kwamba ameua. Akifanya baya lolote pale usingizini hahukumiwi wala haandikiwi dhambi. Na mtoto naye ni hivyo hivyo. Mtu wa tatu ni mwenda wazimu, wal majnun hatta yufiq, mwenda wazimu mpaka akili zake zitakapomrudi. Kwa hiyo wale wenda wazimu ambao imekuja kama maradhi Allah amewapa, kutokea ile siku ya kwanza kupata mwenda wazimu, wamestopishwa kuandikiwa dhambi au kheri. Lakini hao wa sampuli hiyo. Ama wale ndugu zetu wa kujidunga skanka, sijui jamu ile wanahitaji gemu, sijui gamu ile, wanaokula bangi, mirungi hiyo mpaka ikamzibua mtu mishipa ya fahamu akapata kichaa, huyu ni dhambi tu. Kila siku andikiwa dhambi asiposwali, dhambi na kichaa chake andikiwa mpaka akili zitakapomrudi sasa awe sawa. Wallahu a'lam. Naam.
Kuna swali shehe, lakini aliko ndani ya mada.
Kwa nini bwana utatutoa nje ya mada? Sisi tunataka ndani ya mada ili tuende na darsa.
Ni dharura ilitokea jana, nikaona niulize.
Naam. Naam.
Jana nilikwenda kuzika Kongo na mzee aliyofariki alikuwa na wake wake wawili, lakini kipindi cha kuugua kwa matatizo labda mzee aliondoka, wale wanawake waliondoka. Walipoenda huko walikaa na wanaume wakataa, wote wawili wakataa watoto wawili. Lakini kipindi cha mwisho mzee amezidiwa zidiwa, mmoja alirudi akawa anamsaidia mmoja. Lakini mzee wakati anauliza sasa, hao wake zangu wote hakuna aliyemwacha, hakuna mtu aliyemwacha. Kwa baba mzee alifariki, walikuja wale wote. Sasa yule ambaye alikuwa anasema anataka kukaa eda na wale ndugu wa mzee wanasema huwezi kukaa eda, wewe uliondoka, unaishi na mwanamume mwingine, sasa sikuachwa. Kwani baba yenu alisema kwamba aliniacha, sikuacha hapo wala sina baba, kwa hiyo nataka nikae. Kwa hiyo ikawa vurugu basi, tukaitwa sisi wazee kwamba tukatoe ushauri. Sasa hakukuwa na ushauri wa kisheria, lakini tulipoona tumwamsie tu kwamba hebu nenda huko kwako kama utaamua kukaenda huko kaa huko, kama inasii haya, lakini kama inasii lakini hapo huwezi kukaa, nani atakuhudumia? Kwa hiyo kuhusu lile mpaka tumeondoka
Kwani nyinyi wazee mlioitwa mtoa ushauri mna uhakika aliachwa? Mbona mwashauri aende huko?
Tunataka kuondoa ile shari
Ah, shari kwenye sheria. Sheria mwenye kufiwa ekaeda pale nyumba aliyofiwa, anoachwa akaeda pale nyumba alioachwa, si ndio sheria?
Lakini aliondoka, waliondoka wote wawili, wakaenda kakaa sehemu nyingine, wakaoa, wakaolewa, wakapata watoto yani, walienda kukaa na ndio wameolewa
Wakaolewa. Ah,
sijui waliolewa au
lakini walikwenda zao kwa kwingine. Ah, hapo mlikuwa sawa nyinyi. Hao wazee wa busara walikuwa sawa. Kumbe ni uchafu uliofanyika hapo.
Tena wote wakapata watoto wawili wawili.
Hakuna eda hapo.
hakuna.
Lakini Kuachwa
Kuachwa kwa kutamkiwa
wala kuandikiwa barua.
mwenyewe kwenye uhai wake aliwakubali.
Alisema sina
Basi wakaeda kama aliwakubali. Ni mtu kapanda mgomba kwenye shamba la mwenziwe. Ni mtu wewe ukaenda panda shamba, ukichukua mgomba kuja kupanda kwenye shamba langu, ule mgomba wako wangu, wa kwangu mimi mwenye shamba. Kwa hiyo hakuna tatizo, wakaeda kwa sababu mwenyewe aliwakubali, mwenye ndoa, mwenye talaka asema sijawaacha. Sisi tutasemaje? Sisi hatuna la kusema.
Nenda zini kule.
Sasa hiyo ni hukumu nyingine, lakini ndoa haijavunjika. Ndoa haijavunjika kwa sababu mwenye mamlaka ya kuvunja ndoa ni mume. Mume kasema sijawaacha. Sisi wapambe, kwa nini tuseme tulazimishe kwamba lakini mmeenda zao huko kwengine? Bado mume alikuwa hawatambua. Kama hawatambua, sheria ni ndio hivyo inawatambua nao pia. Pamoja wana uchafu waliofanya, lakini mwenyewe karidhika nao, mwenye shamba. Wewe mpita njia utasemaje? Huna la kusema. Wallahu a'lam. Naam.
Kawaida imamu akipata dharura wakati aendesha swala, maamuma anachukua ile nafasi. Sasa khatibu ameharibikiwa kidogo pale, je, na yeye anaruhusiwa kuruhusiwa?
Anapanda mwingine, ibada lazima iendelee. Tunataka tumsubiri kwanza akamalize shida zake huko, tuwasubiri pale alipoishilia. Kwamba kashapiga hotuba ya kwanza, enda chooni kwanza, tuwasubiri. Akitoka huko sasa aje kashati ya udhu, sasa endelea. Kama tulipoishilia pale, ibada yaendelea. Ile ni ibada. Hutuba kwanza ujue tuko ndani ya ibada. Kwenye hutuba tuko ndani ya ibada tayari. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kama yule atafeli pale, ata replace mtu mwingine sehemu yake alipoishilia, maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea. Naam, wallahu a'lam. Naam.
Nilikuwa naomba kuuliza zile rakaa nne za sunna zile, kwa mfano kama huku kuna ile kabla ya dhuhuri rakaa nne zile, je, ni sawa pia kwa kabla ya Ijumaa? Na niongezea hapo hapo Suratul Kahfi kwa siku ya Ijumaa ina muda maalum wa kusoma, yaani hata baada ya swala unaweza ukaisoma.
Raka nne za dhuhuri aljumaa zipo, zile za dhuhuri. Ijumaa ina taratibu zake nyingine tofauti, haifungamani na dhuhuri. Tumeelewana eh? Ina masharti yake mapya. Ndio maana waona katika masharti ya Ijumaa ni hayo tuliyozungumza. Nguzo za Ijumaa ndio hiyo hutuba mbili. Wakati kwenye adhuhuri hakuna hutuba, lakini kwenye Ijumaa lazima kuna hutuba. Bila ya hutuba hakuna swala, hakuna aljuma. Kwa hiyo zile raka nne za dhuhuri za kablia siku ya Juma hazipo. Na Suratul Kahfi imekuja itlaqan, mwenye kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa basi kuna kheri nyingi anazozipata. Imekuja siku ya Ijumaa, haikuja kuainisha wakati gani. Kama vile ilivyokuja kwamba ndani ya Ijumaa kuna saa mwenye kuidiriki basi atapata kheri nyingi. Haikuainisha, ni jitihada tu za wanazuoni. Kabla imamu kupanda kwenye mimbari, kabla, lakini ile siku ya Ijumaa yote waweza ukasoma Suratul Kahfi. Siku yote waweza ukasoma. Wallahu a'lam. Naam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.